Na mtazamaji, kwengine, kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka leo ameidhinishwa rasmi kugombea kiti cha urais kwa tiketi ya chama hicho kwenye mkutano wa kitaifa wa wajumbe aliofanyika katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani hapa jijini Nairobi.
Na mkutano huo uliohudhuriwa na viongozi wengine wa kisiasa akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga na vigogo wengine wa muungano wa One Kenya Alliance, yani OKA. Mwanahabari wetu Emmanuel To alihudhuria mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kutoka kwa mgeni wa siku kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hadi kwa kinara wa ODM Raila Odinga, vinara wa muungano wa One Kenya Alliance OKA wakiwemo kinara wa ANC Musalia Mudavadi, mwenyekiti wa KANU Gideon Moi pamoja na kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Shughuli katika ukumbi wa Kasarani Nairobi ukijaa vigogo wakuu wa kisiasa nchini, wote wakijumuika kumpa Kalonzo Musyoka mkono katika azma yake ya Ikulu mwaka ujao.
His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka be our presidential candidate from the Wiper Democratic Party for the year 2020.
We will decisively and aggressively pursue all the corrupt with the same zeal with which they emptied our coffers.
Hongera kwa Kalonzo, manake leo tayari ametawazwa kama candidate ya chama cha Wiper.
Kila aliyenyanyuka kuzungumza akimiminia sifa Kalonzo kwa juhudi zake za kimageuzi.
Integrity, tick. Honesty, tick. Intelligence, tick. Trustworthy, tick. All the above, tick. That is Kalonzo Musyoka.
Tunataka iwe serikali ambayo itazingatia uchumi wa Kenya ili ajira zipatikane na Wakenya waweke pesa mfukoni wajilinde. There is no dignity in poverty. There is no dignity in poverty.
Katika mkutano huo ulioandaliwa hapa katika ukumbi wa Kasarani hapa jijini Nairobi, viongozi waliozungumza waliwataka vigogo hawa wa kisiasa waendelee kudumu pamoja katika safari ya Ikulu mwaka 2022.
Yale ambayo Kalonzo anataka ndio yale ambayo Raila Odinga anataka. Barabara yetu itakutana tena hapo mbele, barabara yetu itakutana tena.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.